Kiwango gani kiende between the Roads Fund na TARURA, hiyo TARURA. Hayo mamlaka anayatekeleza in consultation with the minister responsible for local government. Kwa yeye kama waziri wa nishati hana mamlaka pekee ya kuamua hizo pesa zigawanyweje kati ya hizo two agencies. Kwenye 100 zile hana mamlaka kabisa kabisa, kwa sababu sheria iliyotungwa na bunge imeelekeza kwamba hizi 100 zitakwenda kwa TARURA. Sasa anachosema Mpina kwamba waziri amekiuka sheria kuondoa hiyo tozo iliyotungiwa sheria, yuko sahihi kabisa, kwa maana kwamba kuna sheria inayoelekeza hizo fedha ni za nini na zinapelekwa wapi. Kwa hiyo Mpina ana hoja pale. Kitu ambacho nafikiri ni cha msingi ni kuelewa ilikuwaje Waziri Makamba akafanya yale maamuzi. Sasa kwenye hili naomba turejee ile barua ya kwanza kabisa. Bahati mbaya sina, lakini nimeiona siku za karibuni. Ile barua ya kwanza ya Bwana Makamba ya kuondoa hizo 100. Kwenye ile barua yake alisema kwamba kikao gani sijui kimekaa wakajadili na wamepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kama sikosei, something along those lines. January Makamba alisema kwamba maamuzi ya kuondoa tozo yametokana na maelezo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na tozo ikaondolewa, na hakuna mtu wa serikali au rais mwenyewe aliyekanusha hayo maneno ya January Makamba ambayo yaliandikwa in one of the press releases za wizara. Mkiitafuta mtandaoni mtaipata. Baadaye rais amebadilisha msimamo, rudisheni hiyo tozo kwa sababu ambazo alizisema bei ya mafuta zimekwenda juu na nini, vita ya Ukraine na Urusi, hiyo pesa itapotea, tutaipata wapi pesa ya kuendeshea shughuli za serikali na kadhalika. Na hiyo nafikiri mnaifahamu. Sasa hii tuhuma kwamba amejifanyia tu uamuzi wakati yeye mwenyewe alitaja kwamba wanatekeleza maelekezo ya rais. Hiyo attempt ya kumuondoa rais kwenye lawama iko sahihi kiasi gani? Kama Makamba amemsingizia rais, kama ni kweli amemsingizia rais kusema kwamba tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hicho ni kitendo cha insubordination, kitendo cha utovu wa nidhamu ambacho hakipaswi kumweka kwenye baraza la mawaziri siku moja zaidi. Na the last time nimecheki, Bwana Makamba bado ni waziri.
Kwa hiyo sina hakika, in fact nashawishika kusema kwamba hakumsingizia rais, hakumsingizia rais, alitekeleza matakwa, maelekezo ya rais kama ambavyo alisema mwenyewe kwa maandishi na hakukanushwa. Tanzania sio, katika Tanzania yetu sio ajabu kwa rais kuwa kigeugeu namna hii, kugeuka, kubadilisha msimamo na wapambe wakalaumu watu wengine, wakalaumu washauri au wakalaumu mawaziri, wakalaumu mtu mwingine isipokuwa rais. Rais huwa hakosei. Katika nchi yetu rais huwa hakosei. Akikosea ni washauri wake ndio wamemshauri vibaya. Tunasahau kwamba kwa katiba yetu rais hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yeyote yule, na nifahamu. Na hawa mawaziri anawateua yeye, wanafanya kazi kwa niaba yake, mara nyingi wanafanya kazi kwa maelekezo yake. Na Makamba alisema tunaondoa tozo kwa sababu tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na wana CCM na wapambe wa serikali wa rais kama kawaida yao wakashangilia, mama anaupiga mwingi, mama anatupenda Watanzania na nini, ameonyesha huruma, ndio maana ameondoa tozo, ameirudisha. Tunataka mzigo wote umwendee January Makamba. Nafikiri hiyo sio sawasawa, hiyo sio sawasawa. Tuna tatizo kubwa katika nchi yetu la utamaduni wa impunity, utamaduni wa kukiuka sheria bila consequences, utamaduni wa serikali na watu wake, especially rais, kufanya maamuzi makubwa au madogo, mabaya au mazuri, kwa kadri anavyoona yeye, halafu ya kibuma yakiumiza watu, tuna utamaduni mwingine wa kumexcuse rais kwa kuleta visingizio kwamba tatizo sio rais ila ni washauri wake. Kwa Nyerere kwa miaka 24 hakuwahi kufanya kosa lolote lile, makosa yalikuwa ya washauri wake. Mwinyi katika miaka 10 hakuwahi kufanya kosa lolote lile, makosa yalikuwa ya washauri wake, na Mkapa na Kikwete na Magufuli, na sasa ni Samia Suluhu Hassan. Tuna tatizo hilo la kumexcuse rais kwa mambo ambayo, maamuzi ambayo anayafanya mara nyingine kwa kutuambia waziwazi kabisa, and then yakiharibika tunakimbilia kutafuta mtu mwingine wa kumlaumu kwa sababu hatupendi kumnyoshea rais kidole. Hilo ndio tatizo ambalo nilitaka nilizungumzie kuhusiana na huu mjadala, this storm in a teacup kati ya January Makamba na Joelson Mpina. The fact kwamba kuna sheria imevunjwa, hilo ni jambo la wazi na wala sio jambo geni. Hawa watu wana utamaduni wa muda mrefu wa kuendesha nchi na shughuli za umma kama wanavyoendesha nyumba zao binafsi, bila kufuata sheria, bila kufuata yale ambayo yanapitishwa katika bunge. Kwa hiyo nitaka niseme hilo kuhusiana na ya Mpina na Makamba. Haya ya hili la swala la bunge la bajeti, huu mjadala wa sasa, nafikiri katika huu mjadala tunapaswa pengine swala sio kuna haja gani ya kuwa na bunge la bajeti.
Pengine that is not what we should be asking. Sidhani kama ni sahihi kusema kuna sababu gani ya kuwa na bunge la bajeti. Ukiwa na institution inaitwa bunge katika majina yake mbalimbali, but the mere fact ya kuwa na institution ya bunge, unazungumzia chombo ambacho mamlaka yake ya kijadi ni kutunga sheria, kugawa fedha na kusimamia matumizi yake na kuisimamia serikali kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo kusema bunge, tuna haja gani ya bunge la bajeti, you are basically saying kuna haja gani ya kuwa na bunge. Kama hutaki bunge la kutunga bajeti, then hutaki bunge kabisa, kwa sababu likiitwa bunge, mojawapo ya majukumu yake ni hayo ya kutunga bajeti. Nafikiri tumepita kwenye stage ya kuulizana kama la tunataka kuwa na bunge au la. Huo ni mjadala wa ambao hata wanafunzi wa civics wa darasa la 4 sidhani kama wanaujadili kama nchi inahitaji bunge au la. That is not, we are past that debate. Issue ni kwamba kuna shida gani na bunge letu? Ni bunge letu lina matatizo gani kuhusiana na masuala ya bajeti na masuala ya fedha? Na tuwe na tufanye nini? Tunahitaji bunge letu liwe na mabadiliko ya aina gani? Kuwe na mabadiliko ya aina gani yatakayofanya bunge letu litekeleze wajibu wake katika masuala ya bajeti na masuala ya fedha kwa ufanisi zaidi. These are more important questions than kuuliza kuna haja gani ya kuwa bunge na bunge la bajeti au wakati alifanyi kazi yake sawa sawa. Kwa hiyo nataka nijielekeze shida iko wapi. Shida iko katika katiba yetu. Kwenye katiba yetu, kwenye ibara ya 98 kule ambako inazungumzia utaratibu wa kutunga sheria za fedha. Kuna utaratibu wa kutunga sheria za fedha katika katiba yetu. Penye huo utaratibu uliowekwa kwenye katiba wa namna ya kutunga sheria za fedha, hapo ndipo penye shida katika bunge letu. Kwa kifupi, kwa naangalia kama na katiba hapa sioni, ningewasomea hicho nachotaka kuwasomea. Lakini nilitaka kusema hivi, kwa kifupi ni kwamba hiyo ibara ya 98 inasema bunge litajadili hoja au muswada au jambo lolote linalohusu fedha endapo swala hilo litaamuliwa na rais, litakubaliwa na rais na litawasilishwa bungeni na waziri. Waziri anayezungumzwa pale ni waziri wa fedha. Maana yake ni kwamba, maana ya hayo maneno ni kwamba bunge la Tanzania halina mamlaka ya kujadili jambo lolote la fedha. Bajeti ni masuala ya fedha. Halina mamlaka yoyote ya kujadili masuala ya bajeti ya fedha isipokuwa tu mpaka mambo hayo yakubaliwe na rais, na pili yawasilishwe bungeni na waziri wa fedha. In practice ni kwamba serikali inatengeneza kila kitu, inaandaa kila kitu, kila kitu kinachohusu bajeti, halafu inakileta bungeni. Inapokileta bungeni, bunge la kwetu lina matatizo mengine, ukiachia mbali kwamba mchakato mzima wa bajeti ni mchakato wa serikali, lakini ukifika bungeni kwenyewe unakutana na wabunge ambao hawajapewa uwezo wa kuchangia chochote cha maana, kukibadilisha au kukiboresha au nini kwa namna yoyote ya maana, kwa sababu wabunge wetu hawana msaada sana katika kufanya shughuli zao. Wabunge wetu hawana staff, hawana usaidizi wa wataalamu. Kwa mara nyingi sana uwezo wa kuchanganua na kuelewa hicho walichokiletewa wakipitishe ni mdogo sana, na vile vile muda wa kukijadili kwenye kamati na kwenye bunge lenyewe huwa ni muda kidogo sana. Matokeo yake ni kwamba kwa sababu hizo, mara nyingi bunge letu linapitisha mambo ambayo yameamuliwa basically na serikali. Limekuwa ni bunge la kuraba stamp, la kupiga muhuri maamuzi ya serikali kwa sababu ya hizo weaknesses nilizozisema. Kuna weaknesses zingine ambazo zipo katika katiba na zipo katika kanuni za bunge vile vile. Wabunge wanatakiwa kujadili bajeti iliyoandaliwa na serikali. Katiba imesema kwenye hivyo hivyo vifungu vinavyoweka utaratibu wa namna ya kupitisha sheria za fedha, imesema katiba inakataza bunge kufanya marekebisho katika bajeti au katika muswada wa sheria ya fedha kwa namna ambayo itaongeza kodi au itaongeza kama ni deni la serikali au kama itaongeza burden inayotakiwa kubebwa ili kutekeleza hilo jambo au bajeti. Kwa mfano, nitoe mfano. Kama kwa mfano wabunge wameridhika kwamba fedha iliyotengwa kwa ajili ya huduma za afya haitoshi, ni kidogo, tunahitaji kuongeza kodi mahali ili tupate fedha nyingi zaidi za kujengea hospitali au kununua madawa au vifaa tiba na kadhalika. Katiba yetu inazuia hiyo. Huwezi ukafanya marekebisho katika muswada wa fedha au katika bajeti ya serikali kwa namna ambayo itaongeza kodi. Hiyo ambalo ni chombo cha kugawa fedha za nchi na ambalo katika mfumo wa kidemokrasia ndio chombo kinachoidhinisha mapato na matumizi ya nchi, limefungwa mikono katika kuongeza fedha zaidi pale ambapo linaona inabidi kufanya hivyo. Kwa hiyo you have very serious structural weaknesses, madhaifu yanayotokana na muundo huu wa bunge la kwetu, muundo wa bunge ambalo mamlaka yake kikatiba yamekuwa severely circumscribed, yamekuwa yamedhibitiwa kwa kiasi kikubwa kile. Na maana yake nyingine ni nini? Ukiangalia hiyo skimu ya nani ya hayo maneno ya katiba kwenye hayo mamlaka ya kujadili sheria za fedha, maana yake ni nini? Kama bunge lina mamlaka ya kujadili mambo ya fedha yanayopelekwa kwa rais tu na yanayopelekwa na rais tu na waziri wake, maana yake ni kwamba kuna mwanya mkubwa wa rais na watu wake kutumia fedha za umma nje kabisa ya utaratibu wa kibajeti, completely outside the budget process, kwa sababu bunge linapitisha pesa zile tu ambazo limepelekewa na rais na waziri. Rais akiamua zisiende kwenye nani, hizo pesa zisiende bungeni kwenda kuidhinishwa, haziendi bungeni. Na mimi nafikiri mojawapo ya mianya mikubwa ya wizi wa fedha za umma katika nchi yetu ni kwa sababu hiyo. Kuna mwanya wa rais kutumia fedha za nchi na yeye na serikali yake bila kwenda bungeni kabisa, bila bunge kuidhinisha matumizi hayo, kwa vile katiba imesema bunge litaidhinisha yale tu ambayo limepelekewa. Bunge linatakiwa liidhinishe kila matumizi ya serikali, matumizi, kila senti moja ya serikali inayokusanywa au kupokelewa na serikali na inayotumiwa na serikali inatakiwa ikusanywe au matumizi yake yaidhinishwe na bunge. Lakini utaratibu wetu wa kikatiba unampa rais mwanya wa kutumia fedha bila kuzipeleka bungeni. That is where I think the biggest problem is. Ndio maana wamekuwa wanaiba pesa hawa kina nani, wanaiba alafu wanakuja kutuandikia kwenye vitabu walivyoiba. So those are the kind of issues ambazo zinahitaji tukaeleweshana. We have serious problems. Bunge letu lina weakness kubwa ambayo inatokana na aina ya katiba ambayo tunayo na ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu sana. By the way, huo utaratibu niliouzungumza ambao uko kwenye ibara ya 98 umekuwepo katika katiba za nchi yetu tangu mwaka 1926 bunge la kwanza la Tanganyika lilipoanzishwa. Baraza la kutunga sheria lilianzishwa by an order in council 1926, na hayo maneno yaliyoko kwenye ibara ya 98 leo yalikuwa, sikumbuki ni ibara ngapi ya hiyo Tanganyika Legislative Council Order in Council, lakini yalikuwa kama yalivyo leo ndivyo ambavyo yamekuwa tangu 1926. Bunge la kikoloni lilikuwa ni bunge rubber stamp ya maamuzi ya governor na ya serikali ya kikoloni. Bunge la uhuru mpaka leo limekuwa ni rubber stamp ya maamuzi ya rais na serikali yake. Na kwa hiyo we have a very long history ya bunge dhaifu, na namna ya kuondokana na udhaifu huo ni katiba mpya. Lazima kuwe na uhusiano mpya kati ya serikali na bunge na mahakama. Kenya wameondokana na huo urithi wa kikoloni. Bunge la Kenya nalo lilianza na udhaifu huo huo na lilikuwa nalo mpaka 2010 walipopata katiba mpya. Katiba ya Kenya ya leo imeondoa hiyo power ya hicho kizingiti cha bunge kuanzisha mchakato wa fedha, mchakato wa bajeti bila kutegemea ridhaa ya rais. Kwa bunge la Kenya lina nguvu kubwa zaidi kikatiba kwa sababu ni bunge la katiba mpya kuliko bunge letu. Tunapozungumza juu ya weaknesses za bunge letu, ni vizuri tufahamu historia yake, tufahamu madhaifu yake ya sasa, lakini vile vile tufahamu kwamba kuna hizo possibilities na kuna hiyo mifano ambayo ya namna ya kuondokana na hayo madhaifu. Ya kwangu ni hayo kwa sasa. Na.